Yes, bana, mapema ya leo kocha wa makipa klabu ya soka ya Simba pamoja na watu wengine 9 walidaiwa kushukiwa ama kukamatwa kutokana na kujihusisha na madawa ya kulevya, na kupitia hivyo klabu ya soka ya Simba imetoa taarifa rasmi juu ya kile ambacho kimetajwa mapema siku ya leo na vyombo vya habari. Katika taarifa hiyo, uongozi wa klabu ya soka ya Simba unaijulisha umma kuwa ndugu Muharami Said Mohamed maarufu kama Shilton hakuwa mwajiriwa wa klabu yetu. Simba ilimuomba na kukubaliana na ndugu Muharami kuwanoa makipa wetu kwa muda kwa mwezi mmoja wakati klabu inaendelea kutafuta kocha wa makipa. Kwa mantiki hiyo, klabu haihusiki na tuhuma zinazomkabili kocha huyo. Uongozi wa Simba unawaomba mashabiki wa klabu hiyo kuwa watulivu, kwani hakuna athari yoyote kwa klabu kutokana na kadhia iliyomkumba kocha huyo. Imetolewa na management ya Simba siku ya leo tarehe 15 Novemba mwaka 2022. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaenda, na baada ya taarifa hizo kutoka mapema, watu wengi walikuwa wanajaribu kufikiria uongozi wa Simba utasema nini juu ya hiki, kwa sababu ni doa katika club kuwa na mtendaji ambaye anahusika moja kwa moja na tuhuma hizi ambazo zimetolewa. Lakini pia mwisho wa siku kwenye uso wa kimataifa, wakati Simba pengine inasafiri kwenda nchi mbalimbali kwa ajili ya michuano ya kimataifa, kuwa na skendo kama hii basi inaweza kupelekea mambo mengine kutokwenda vizuri. So far pengine mamlaka ambazo zinamshikilia zitatoa taarifa kukamatwa kwa kocha huyu. Je, kama alikuwa kwenye majukumu ya klabu ya soka ya Simba au alikuwa kwenye majukumu yake binafsi, na hapo zaidi itaweza kuja kufichuka baadaye. Lakini pia jinsi gani ambavyo yeye atakuwa na impact katika club, kwa sababu hata kama hakuwa na mkataba lakini alikuwa anafanya kazi Simba. Kwa hiyo na jinsi gani ambavyo Simba watakuwa responsible kwenye swala hili, japo wamekanusha hapo kwamba hawana mkataba naye, lakini mwisho wa siku wanakiri kwamba alikuwa ni mfanyakazi kwa mwezi mmoja. Sasa kama tuhuma hizi zinamkuta kipindi ambacho alikuwa bado ni mwajiriwa wa Simba, nafikiri kuna namna ambavyo wanaweza wakaangalia kama je Simba wanahusika kwenye masuala hayo. Lakini yote kwa yote tuachie mamlaka ambazo zinafanya kazi hiyo. Lakini kwa Simba wao wameshatoa taarifa yao kuhusiana na swala hili la Muharami na wengine ambao wameweza kukamatwa. Niache comment yako hapo chini kwenye masuala haya ambayo yametolewa ufafanuzi na klabu. Na hisi Simba anaweza akawa responsible kutokana na hichi ambacho kimetangazwa juu ya kocha wake wa makipa.
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,